Jamani, Ringo la sana, unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
Mzungumzia Ringo Mackintosh bro, inakuwaje?
Bana, mimi niko sawa, namshukuru Mungu. Napumua bila ushuru, kwa hiyo Mungu ndo kila kitu katika maisha. Wenyewe wanasema eh.
Vipi kuhusu labda mabouncer, mabodyguard hivi, kwa sababu tumeona watu wengi sana mnakimbilia huko. Hii ikoje kwako?
Mimi sina bifu na mtu. Kwa hiyo kama sina bifu na mtu, na haja gani ya kulindwa maskini ya Mungu? Sababu mimi kazi yangu ni kuchekesha watu. Umeshaona bwana eh? Sina tatizo na mtu. Mimi naamini labda pengine siwezi kuwasemea vibaya wanaotembea na mabouncer, labda pengine wana matatizo na watu. Umeshaona bwana eh? Kwa hiyo mimi sina tatizo na mtu. Kwa hiyo mimi sina ugomvi na mtu, kwa hiyo na ndio maana sina haja ya kutembea na bouncer. Lakini kama endapo itatokea, Wamasai wapo.
Tafuta Wamasai.
Ah, natafuta Masai bwana. Wala haina shida eh.
Tafuta mabouncer kama wale mabouncer wa Mondi nini au Harmonize.
Kwa sababu kila mtu anakuja na design yake, unajua bwana eh? Kila mtu anakuja na design yake. Kwa hiyo mimi naweza kachukua Masai. Unajua Masai anaruhusiwa kutembea na lungu, sime, lakini bouncer hawezi kumkuta anaruhusiwa hivyo. Kwa hiyo mimi nitasajili Masai wangu basi. Uzuri wa Masai bwana, ukimwambia bwana linda transformer analinda. Atakimbia labda likilipuka. Kwa hiyo hamna shida yoyote.
Kitu gani ambacho umejiwekea kwamba hata ukipita mtaani watu wanasema bwana Ringo kapita hapa bwana eh? Au ni bleach hizo kichwani kwamba Ringo kapita ama ni nini? Kitu gani ambacho yani wewe kinakufanya ukipita mtaani basi watu wanajua Ringo kapita hapa?
Mimi naamini ni kazi nzuri, ni kazi nzuri kwa sababu unapofanya vizuri lazima uwe unapendwa na watu na pia kuishi na watu vizuri. Kwa hata ukiishi na watu vizuri pia hata Mungu anaweka baraka zake. Na ndio maana unaona mpaka leo hii pengine nipo kimya ama Ringo ameanza muda mrefu, lakini bado anapendwa na watu kwa sababu pia anaishi na watu vizuri. Hicho ndo kitu kikubwa sana. Silaha bwana kuishi na binadamu wako vizuri. Sio kwa sababu wewe unaonekana tu basi ukipita mtaani hutaki kushirikiana na jamii, utakuwa hata Mungu alimpendeza hilo jambo.
Ushawahi kujuta kuingia kwenye hii tasnia ya sanaa?
Labda nijutie kidogo lakini sio sana. Naweza nikazungumza hivyo kwa sababu wasanii tunapata tabu sana kwenye kuoa. Sasa mimi sasa hivi mtu unaishi naye sasa hivi ni watatu.
Mke watatu naishi naye.
Mimi nadhani kuna ile unakuta unamtongoza mwanamke pengine anampenda Ringo ampendi Jacobo.
Bwana.
Sasa mwisho wa siku unakaa naye akishakuchoka anaondoka.
Au mtonyo unakuwa umeisha.
Lakini sasa hivi naona kampenda Jacobo.
Eh?
Kwenye maisha raha sana bwana. Kwa hiyo ndio hivyo. Kitu kikubwa ndio hicho. Na juzi kati hapa nilikuwa mkoani. Kuna watu walinishangilia, nikajua napendwa lakini kumbe kwa wanataka kunikaba. Kwa hiyo ndo kisu nakiona kwenye mkono hichi.
Bwana.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo sanaa ina mambo yake. Unaweza kama dereva boda boda tu akakodiwa na mtu usiku amjui kama huyu mbaya au mzuri, ndo kama hivyo tunakutana matatizo kama hayo. Unaweza kujua mtu anakushabikia bana anakupenda, kumbe unaweza kushangaa kumbe ni adui. Kwa vitu kama hivyo vipo kwenye sanaa. Lakini siwezi kujutia kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amenipangia na kinaniletea riziki.
Tumeona sasa hivi Madebe Lidai sasa hivi anavimba sana kwamba yani yeye ndio kateka soko la sanaa. Hii wewe unaizungumziaje?
Unajua hamna mtu anaweza kujikataa. Kila mtu anajikubali, lakini mimi binafsi yangu pia Madebe namuona ni msanii mzuri kiukweli, kwa sababu Madebe anacheza vitu ambavyo vinagusa kabisa jamii yetu sisi. Yaani kiukweli, wengine wengi ukiangalia kwenye movie utakuta watu wanaiga sana mambo ya nje, lakini Madebe anagusa vitu vya ndani kabisa. Mimi binafsi yangu pia napenda kumwangalia Madebe, yaani kiukweli. Unajua mwenzako anapofanya vizuri msifie. Madebe anafanya vizuri kiukweli.
Mkubali kabisa.
Mimi namkubali anafanya vizuri. Kwa nini tusimkubali bwana?
Inasemekana wewe ni muoga sana kwenye zile sini za vitandani, zile la hii ikoje? Sini za vitandani zile za love story.
Siogopi. Siogopi. Mimi siogopi, niko sawa. Unajua sijapata tu hiyo kusema mtu akitokea hivi katengeneza Ringo afanye sini za kitandani. Niko sawa kabisa.
Inasemekana siku moja ulipopewa nafasi ya kucheza sini za kitandani, mzee baba kama ulifanya kweli hivi.
Ah, mna haiwezi kutokea hivyo bwana.
Eh?
Haiwezi kutokea.
Bwana.
Watu wafupi tuna adabu sana.
Bwana. Au kwa sababu naogopa mzee wana mashabiki zako wamejaa.
Hamna, ni kiukweli hamna, hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu pale kuna madirector, kuna watu pale, kuna watu wanashika taa, kuna watu wa kila aina pale. Kwa hiyo haiwezi kutokea kitu kama hicho.
Mahusiano yako ulitamani kuingia kuwa kwenye mahusiano na warembo kama kina Wema Sepetu hivi ama kina Hamisa Mobetto, kwa sababu na wewe ni moja ya watu maarufu kidogo?
Tukizungumzia warembo, najua Unajua kwa sababu wale ni wasanii wanaonekana. Umeelewa eh? Lakini warembo Tanzania tunao wengi tu, yani mtaani hamna Mungu aliomuumba mtu mbaya. Kwa sababu wale ni maarufu tu, ndio maana watu wanaona labda ni wazuri zaidi kuliko wengine, lakini wapo wazuri kuliko wale.
Ulioa maarufu au ulipita pita tu hivi kwenye daladala mzee ukamkuta mrembo?
Ndio maana mimi mwenyewe naweza kusema nimeoa mtu mzuri kuliko mtu mwingine yoyote, ndio maana nikamchagua yeye. Unajua kizuri cha kwako. Kiukweli kabisa eh.
Una kazi gani mpya ambayo sasa hivi unajiandaa kuwaletea mashabiki zako? Kazi ambayo kali. Mashabiki unajua wanapenda vitu vizuri. Hawapendi vitu kila siku vile vile.
Ni kweli, ni kweli.
Umejiandaa na kitu gani kipya cha kuwashtua mashabiki zako?
Siku zote mkubwa ni dawa, kama unavyoona kichwani sasa hivi na mvi. Kikubwa nimejipanga sana. Yaani nimejipanga sana, na kama unavyosema mtangazaji, kwa zile kazi tunatoa kila wiki zile, mara kuna watu bado wanatoa kazi hizo, sitaki kuwasema vibaya, lakini mimi nimejaribu kubadilisha utaratibu na ndio maana nimekaa kimya sana. Kuna kazi inakuja hivi karibuni inaitwa Ringo is Back. Hiyo kazi itakuwa kubwa sana kiukweli. Nimejipanga na ndio maana kuna ukimya mkubwa sana. Kwa hiyo mashabiki zangu wanalalamika sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye mtandao wangu wa Instagram, lakini nawaambia wasijali. Kazi inakuja inaitwa Ringo is Back, wataona mabadiliko makubwa katika tasnia hii ya comedy.
Kwa nini Ringo is back?
Kwa sababu nilikaa kimya na nimekaa kimya na walikuwa nalalamika, kwa hiyo wanasemaga kimya kikubwa kina nini? Kina mshindo.
Kina mshindo.
Ehe, kwa hiyo sasa nilikaa kimya kwa ajili ya kujipanga. Na siku zote mtu mfupi huwaga ana akili. Angalia kwenye nchi yoyote ile, ukimwona hata kiongozi mfupi hujua anakuwa ana hekima nyingi. Kwa hiyo ni kitu kama hicho.
Bwana Ringo, bado tunaendelea. Unafikiri kwa nini sasa hivi Bongo Movie, yani wasanii sasa hivi wakiandaa filamu zao wanatumia wiki moja siku 4 kumaliza filamu? Wenzetu Ulaya tumeona wanaweza kutumia mpaka miaka 7, miaka 8 kutengeneza filamu moja tu. Unafikiri Tanzania hapa tunakwama wapi? Kwa nini tunatoa movie kwa siku chache sana?
Turudi pale pale kama ulivyosema kwa Mheshimiwa Rais, kama atapata miaka 5 mingine, umeniambia tushauri labda anaweza akatufanyia nini wasanii. Unajua kikubwa ni budget. Umeona budget zetu bado ni ndogo kiukweli kulingana na tunavyoibiwa na nini, lakini mikakati kama itawekwa vizuri, Mheshimiwa wetu Rais tunamwomba akipita kwenye miaka hii 5 aekeze sana katika sanaa huku. Ina maana mtu ukifanya kazi, hata mimi nikiwekeza pesa yangu ya kutosha, najua na ingiza kwenye movie hela yangu, lakini inarudi kwa wakati. Umeshanielewa sijui? Lakini unaweza kujikuta umeweka budget kubwa alafu unaenda kupeleka movie na kuta ile hela wewe uliotumia budget ni kubwa kuliko bei ya movie ambayo unaanza kupewa kule. Kwa hiyo kikubwa mimi nasema kwa mabadiliko, yani tuseme tutafanya mabadiliko makubwa endapo serikali nayo ikituangalia sana kiukweli. Kwa sasa hivi ujue mtu hawezi kutoa bajeti yake kubwa afu anaenda sokoni anapewa hela ndogo. Mimi naweza kufanya movie ya budget kubwa. Umeshaelewa sijui eh?
Ndio.
Mimi bwana siwezi kugombana na Tini kwa sababu mwenzangu ana mwili mkubwa. Umeona bwana? Kikubwa najua katika harakati tu za kimaisha, kama yeye mlimsikia aliojiwa pia. Aliulizwa swali akaambia bwana Ringo ni mshikaji wako? Yeye alichojibu akasema Ringo sio mshikaji wake, yani Ringo ni mfanyakazi mwenzake.
Mwenzake.
Yes. Kwa hiyo na mimi ninapotaka kuambia mashabiki pia yule ni bro wangu. Umeshanielewa? Mimi sisemi mimi mshikaji nini alivyosema ni mshikaji. Mimi ni bro wangu na nampenda sana, na sisi hatujagombana. Hatujagombana kabisa. Kwa hiyo mashabiki muelewe hivyo. Sema tu katika harakati sasa hivi yuko na mkataba na Kipupwe wanafanya, japo watu wengi wanataka tufanye kazi, lakini ipo siku kama itatokea kampuni basi itaweka hela basi tutafanya kazi. Sisi ni ndugu. Haina shida. Yule blaza wangu kabisa, mimi nampenda sana Tini.
Unampenda kama blaza, sio?
Yeah, nampenda kama blaza wangu. Kwa hiyo hatujagombana, hatuna ugomvi. Tupo pamoja na suni kama kuna kampuni itatokea kama zamani, maana mikataba tulikuwa tunafanya zamani imeisha. Lakini kama itatokea mkataba mwingine basi tutafanya, au sio bwana eh? Mimi namsikiliza mtu yoyote, yani mtu yoyote kama anahitaji kusaidiwa na mimi, mimi niko tayari kumsaidia, lakini pia mimi peke yangu siwezi, yani siwezi kutoa ile gharama kumsaidia kila mmoja, lakini pia sisi tuna utaratibu wa fomu ambao nimeuweka. Kwa hiyo msanii akija kuna percent ambayo anatakiwa achangie. Kwa hiyo akishachangia pia inaniwezesha na mimi pia kuweza kuwasaidia wao. Maana ujue watu wako wengi, kila mmoja anataka kuingia. Sasa peke yangu kila mmoja kumshika mkono siwezi. Lakini tumeweka percent pale, kama mtu anachangia fomu ananunua, basi mimi niko radhi kumsaidia. Kazi inapotokea basi namuita naye anakuwa anajumuika pale, ila anakuwa anamwangalia kwanza na uwezo. Lakini kama ana uwezo tutakuwa tunamuelekeza, tukishamwona hapa yuko tayari basi tuna uwezo wa kumsaidia kama endapo atachangia na yeye. Mimi niko sawa. Mimi kiukweli najiheshimu sana kwa sababu marehemu Mzee Majuto kitu ambacho alitusisitiza nikiwemo mimi, Chili pamoja na Zimu ni nidhamu. Na Na ndio maana unaona mimi sipo kwenye skendo wala Chili, huwezi ukamkuta kwenye skendo wala Zimu huwezi ukamkuta kwenye skendo. Unajua nidhamu ndio star, asikwambie mtu yoyote. Hamna kitu kingine chochote zaidi ya nidhamu. Kwa hiyo mimi na nidhamu, na ndio maana mpaka leo niko hapa. Yes.
Jamani, Ringo la sana, unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.